Hilo swali gumu sana kwa sababu tofauti na tuliko kuwepo sisi, ningeweza nikasema wakati huo timu haikuwa nzuri sana na vitu kama hivyo, lakini mwaka huu nadhani wamefanya usajili mzuri sana tofauti na mwaka jana. Nachoweza nikakiona tu kwenye usajili wao, kuna baadhi ya sehemu ambazo hawakuzitilia maanani sana, lakini nadhani zilikuwa ni za muhimu sana pia. Na kilichotokea, timu yoyote inaweza ikatokea, kwa sababu magoli yaliyofungwa ni magoli ya makosa makosa madogo madogo ambayo yamewakosti yakawa makubwa na kuconcede goals kiajabu. Lakini tunaweza tukafikiri kwamba ile mechi ilikuwa labda ni rahisi kutokana na Azam jinsi walivyosajili, hatuijui ile timu. Kwa hiyo labda tujaribu kujipa muda tuone mechi yao ya pili itakuwaje. Watakapocheza mechi ya pili tukajua kama wako namna gani. Lakini kimsingi Azam ni timu mpya sana, kwa maana kwamba wachezaji wengi wamesajiliwa, na kwa maana hiyo wanahitaji wapate muda kidogo kwa ajili ya kuiweka pamoja timu, na cohesion waga sio kitu rahisi sana. Kwa hiyo ni kuwapa muda, nadhani as they go on wanaweza wakajikuta wanakwenda vizuri, lakini mpaka sasa hivi kwa kweli inatia mashaka kidogo, kwa sababu ukiangalia usajili walioufanya na kubadilisha benchi la ufundi, lakini ni kama timu bado haija click bado. Kwa hiyo mimi nadhani tuipe muda timu kadri wanavyokwenda, na walikuwa hawajafanya mazoezi yote ya msingi kwa maana ya mechi za mashindano. Kwa hiyo hizi mechi za kirafiki huwa ni vipimo kwa watu, lakini mimi wanasema kipimo kikubwa ni mechi ya mashindano, na ndio maana huwa wakati mwingine sitilii maanani sana nini kinachoendelea kwenye pre-season, isipokuwa ligi inapokuwa imeanza. Kwa hiyo tuwape muda tuone.